Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa mujibu wa kalenda yetu tunaongozwa na ujumbe unaosema ombeni nanyi mtapata. Ombeni nanyi mtapata. Nilipoipata hii nikatafakari mwaka jana, nikasema mwaka jana tuliwahi kupewa ujumbe kama huu, ila walisema ombeni nanyi mtapewa. Awamu hii wamesema ombeni nanyi mtapata. Tofauti yake ni ndogo tu. Kupewa ni yeye mwenyewe anaamua kukupatia au anakuja kukupatia, lakini kupata inawezekana ukaamua wewe mwenyewe kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema ombeni nanyi mtapata, maanake anazungumza kitu ambacho tayari kipo. Yeye wa kutoa ameshakitoa, kipo tayari, lakini swala ni kwamba wewe unakitaka. Utaelewa huku mwanzo, huku mbeleni huduma ya kanisa la kwanza inaanza. Kina Petro na Yohana wanatoka nyumbani wanaenda hekaluni. Biblia inasema walikuwa wanaenda saa ya kusali. Wanasema ilikuwa ni saa 9. Kwenye Biblia ya Kiingereza imetafsiri ile saa 9 ya mchana. Wanaenda kanisani kusali. Anasema kule kanisani kulikuwa kuna mtu ambaye ndugu zake, marafiki zake, watu wa karibu yake walikuwa wanamchukua kila siku ya kawaida, ile siku ibadani wanamchukua, wanaenda naye, wanafika wanamuweka kanisani mlangoni. Biblia inasema pale palikuwa panaitwa kwenye mlango mzuri. Alafu wanamchukua wao, wanamweka wao, wanaingia naye kusali. Fikiri, mtu ni mgonjwa, hawezi kutembea. Biblia inasema ni kiwete. Anasema wanamchukua, wanamkuja, wanamwacha mlangoni, wao wanaingia kanisani, wanaabudu, wanamaliza. Na hiyo ilikuwa ni kawaida. Wanamwacha pale kanisani mlangoni kwa ajili ya nini? Wanasema umwache ili aendelee kuomba. Nini? Sadaka. Kwa hiyo kulikuwa kuna upungufu fulani wa sadaka kwa watumishi wa Mungu huku madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zingine zilikuwa zinapunguziwa pale mlangoni. Na ndicho ambacho watumishi wa Mungu pengine tusipotambua, kuna wakati ambao shetani anatumia hiyo kama mlango wa kupunguza sadaka, wa kupunguza matoleo kuja kanisani kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Ndio maana mtu anasema mimi siwezi kutoa sadaka kwa sababu nauguza mgonjwa. Mimi siwezi kutoa sadaka kwa sababu nimefiwa. Mimi siwezi kutoa. Shetani anatafuta sababu vya namna hiyo ili vipunguze matoleo. Lakini nipo hapa kukuambia habari njema kwamba Mungu alipokuja alikuja kuondoa hivyo vitu vyote ili ahakikishe kwamba utulivu unakuwepo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wametembea, wamefika ibadani. Sasa kina Petro na Yohana wanakwenda hekaluni. Biblia inasema wanakwenda hekaluni kusali. Wanafika mlangoni, wanakutana na yule jamaa. Tena Biblia inatuambia toka mtoto wake alikuwa anapata hiyo shida. Wamefika pale mlangoni. Sasa yule alipowaona akawa anawatazama akitarajia kupata kitu. Hebu sema akitarajia kupata kitu.
Akitarajia kupata kitu.
Yeye alikuwa anatarajia kupata kitu. Biblia ya Kiingereza imetafsiri pale kwenye kitu, imeweka mabano, imeandika hela. Mali. Yaani yeye kwa sababu yeye alikuwa amekaa pale mlangoni mara zote kutarajia kupata fedha. Kina Petro na Yohana walipomtazama wakasema tutazame sisi. Kwa nini anasema tutazame sisi? Yaani tuangalie sisi, usiangalie mahali pengine. Na ndicho Yesu anapotuzungumza, anapotukumbusha ya kwamba tuombe nasi tutapewa au tuombe nasi tutapata. Sio kwamba kutazama mahali pengine pengine. Tusitazame miungu mingine, tusitazame watu wengine, tusitazame msaada pengine. Msaada pekee tulio nao wanadamu ni msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumtazame yeye. Biblia inasema tutakapoyainua macho yetu tutazame milima. Msaada wetu unatoka wapi? Ni msaada wetu huu katika Bwana aliyefanyaje? Aliyeziumba mbingu na nchi. Kama aliweza kuumba mbingu na nchi, anaweza kutusaidia na sisi. Kama aliweza kuumba mbingu na nchi akatufinyanga, anaweza akatufinyanga tena. Kwa hata kama miili yetu ina unyonge kiasi gani, lakini zipo nguvu ambazo ziliweza kuumba mbingu na nchi, zinaweza zikatubadilisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unapomtazama, mtazame kwa jicho la kupata mtaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa naandaa hili somo nikamwangalia yule jamaa jinsi ambavyo Biblia kina Petro anasema tutazame sisi. Sasa yeye akawatazama, lakini matarajio ya yeye kumtazama ilikuwa ni tofauti na wale kina Petro walichokuwa wanakifikiri. Na ndicho ambacho kinatukuta Wakristo wengi. Tunamtazama Yesu kwa kutaka vitu, niite matunda ya juu kule, badala ya kuomba miti. Kina Petro anamwambia hivi, tutazame sisi, tutazame sisi. Yule jamaa alikuwa anawatazama, lakini alikuwa anataka wampatie hela. Yaani alikuwa kama mimi na wasiwasi, yule jamaa alikuwa anaangalia mfukoni. Yaani kwamba muda gani wataingiza mfukoni wampatie. Kwa sababu matarajio yake ilikuwa ni kupata fedha. Na ndicho matarajio ya Wakristo wengi kwa Yesu. Kwa hiyo tunamtazama Yesu kana kwamba ni anatoa tu fedha, badala ya kumtazama Yesu kutusaidia kutupatia mtaji. Mtaji ni nini? Biblia inasema kina Petro akasema, sisi fedha hatuna, dhahabu hatuna, ila tunachokupatia ndicho tulicho nacho, ndicho tutakachokupatia. Tulicho nacho ni nini? Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kuna watu hawajanielewa. Biblia inazungumza kwamba Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tena. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Turudi tena. Turudi kwa kina Petro. Yule jamaa alikuwa anawatazama siku zote. Maisha yake ilikuwa ni kuletwa kanisani siku ya ibada, aombe sadaka, ndio maisha ya wiki nzima. Tena wiki ijayo tena anakuja pale pale sadaka mlangoni tena. Kwa hiyo wenzake wanaabudu, yeye amebaki pale. Alikuwa anapata sadaka, lakini haziwezi kumsaidia kuishi muda wote. Alikuwa anapata fedha, lakini haziwezi kumsaidia kuishi maisha ya kudumu, ya kusikia raha, ya kuwa na utulivu kabisa. Sio tu hivyo, alikuwa anaanza kupata hizo sadaka na ndugu zake wakamsaidia akaishi. Lakini je, amewezeshwa kupata kitu ambacho kitamwezesha yeye kufanya kazi yake mwenyewe, kupata kipato chake yeye mwenyewe na kumsaidia kwenye maisha? Na ndicho ambacho kina Petro walimsaidia pale. Wakasema sisi tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Tunakupatia nini? Tunakutamkia neno la uzima. Tunakutamkia neno la uzima kwa jina la Yesu, usimame uende, ili uwe na afya yako wewe mwenyewe, uwe na uwezo wa kwenda ibadani wewe mwenyewe, uwe na uwezo wa kumwomba Mungu wewe mwenyewe, uwe na uwezo wa kufanya kazi yako mwenyewe, ili kipato chako wewe mwenyewe uweze kukitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Niongeze kitu kwa wale ambao bado hawajanielewa. Kuna tofauti ya kupewa hela au niseme hivi, ni rahisi sana mtu kukupatia vitu, vyakula. Kwa mfano, unaweza ukatoka na rafiki yako ukaenda mahali, anaweza kukununulia vitu vingi, atakununulia soda utakunywa, atakununulia mkate utakula vizuri kabisa. Anaweza akakununulia hata kilevi kwa wale wanaotumia vilevi. Anaweza kununulia, akakununulia, ukanywa ukalewa. Sasa mwishoni ameweza akawa ametumia hata zaidi ya 10,000 au hata 100,000. Mwishoni mwambie mwenzako kule nyumbani sina chumvi. Sina nini? Chumvi. Naomba nisaidie hata 500 nikanunue chumvi, atakwambia sina. Kwa nini? Kwa sababu yani watu wako tayari kukupatia yale matunda kule juu kwa sababu wanajua yale utayatumia tu wewe, alafu ndio imeisha. Na ni leo tu, yani kesho tena tutakutana vile vile au na chochote cha zaidi. Na ndivyo maisha ya wanadamu yalivyo. Tunatakiwa tunapomtazama Kristo, tumtazame katika jicho la kupata mtaji. Tusimtazame Yesu kwa kutafuta faida. Tafuta mtaji ambao kupitia huo mtaji utauingiza kwenye biashara, utauingiza kwenye kilimo, utaingiza kwenye kazi yako, utaingiza kwenye kampuni yako, utaingiza kwenye taasisi yako uliyo nayo. Kupitia huo mtaji kukusaidia kuongeza faida, na hiyo faida ndio umletee Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ombeni nanyi mtapata. Ile somo la waraka tulilosoma, anasema Mungu akawa anauliza swali, anasema kati yenu nyinyi ni nani ambaye mtoto wake ataomba mkate alafu atampa jiwe?
Yesu anauliza swali la msingi. Nina imani hata hapa hakuna mzazi ambaye mtoto wake ataomba mkate afu atampa jiwe. Haiwezekani. Au akaomba samaki akampa nyoka, haiwezekani. Au akaomba yai akampa nge. Sasa fikiri kama wanadamu tunakuwa tuna uwezo wa kuwaheshimu watoto wetu, tunakuwa na uwezo wa kuwasaidia watoto wetu, tunakuwa na uwezo wa kuwasaidia wengine vitu mbalimbali. Je, si zaidi Mungu? Mungu anakuwa anaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wake na mamlaka yake ni kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo hata kama tumepitia hali ya magonjwa, hata kama tumekaa katika hali ya ukiwete, uchumi wetu umeshindwa kutembea, uchumi wetu umeshindwa kusogea, lakini kwa nguvu zake, kwa jina lake lipitalo majina yote, tunakuwa na uwezo wa kuinuka na kutembea tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ule utabiri ulipotolewa, baada ule utabiri ulipotolewa, yule jamaa akainuliwa, akaona naweza kutembea. Biblia inasema akaingia kanisani, akakutana na wale ambao walikuwa wamemwacha mlangoni. Hata kama wamekuacha mlangoni, wewe inuka tena, ingia madhabahuni pa Bwana, endelea kushangilia kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yako.
Amina.
Wache wakuache mlangoni, mwambie saa yangu ipo.
Amina.
Mwambie saa yangu ipo. Upo wakati ambao kwa jina la Yesu nitainuka. Walikuacha mlangoni kwenye uchumi, kwa sababu ulikuwa umekaa tu mlangoni, haukuingia ndani, walikuacha. Na Mungu ni mwaminifu. Ile kauli ya kwamba ombea maadui zako waishi siku nyingi, alikuwa na maana hii. Anataka kwanza wabaki, aache mpaka wafanikiwe, mpaka ufanikiwe, alafu kupitia haya mafanikio waseme Yesu ni Bwana. Labda hujaelewa. Labda hujaelewa, nirudie tena. Mungu anataka wale maadui zako waendelee kuwepo, kama ni kwenye eneo lako, kama kule kazini, yaani anataka wabaki pale pale ikiwezekana, ili unapokuja kupandishwa cheo, ili uchumi wako unapokuwa mzuri, ili unapofanikiwa, unapopata usafiri wako, ili huduma yako inapokuwa, wabaki kujua kwamba Yesu ni Bwana. Kwa hiyo hata kama hawataki, lakini bado watakubali kwamba Yesu ni Bwana. Hata kama hawakubali kwamba kwenye maisha yao ni Yesu ni Bwana, ila wanajua kwa huyu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tulimuona alipokuwa chini, lakini huyo Yesu ambaye tunamsema amemuinua viwango vingine. Tulimuona akiwa masikini, tunaona Yesu amemuinua kwenye viwango vingine vya uchumi. Tulimuona akiwa hana ndoa, tumeona Yesu akimuinua, kumuingiza kwenye ndoa. Tulimuona hana mtoto, lakini Yesu amempatia mtoto. Haleluya! Hata kama hawataki, yaani usihangaike kwamba hawataki, yaani kisikusumbue kwamba hawataki kukubali Yesu ni Bwana, ila watakubali Yesu ni Bwana. Yaani kwenye maisha yao wakubali wakatae, lakini Yesu. Haleluya, haleluya. Hili somo linatukumbusha mambo kadhaa, mambo mengi sana. Nikutajie mambo machache tu ya msingi haraka haraka hapa. Jambo la kwanza, kuwa tayari kubadilisha ombi lako. Yule kiwete alikuwa pale, alikuwa anaomba fedha, sadaka. Lakini wewe kwenye maombi yako pengine umeomba kitu cha namna moja. Wakati mwingine badilisha maombi yako. Omba kitu ambacho kitaweza kutumika kama mtaji kwako. Pengine kama ulikuwa una nguvu, omba sasa nguvu za Mungu zikusaidie kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokuwa umekiomba kwa mara ya kwanza, sasa kibadilishe. Pengine Mungu anataka akupatie kilicho bora zaidi, kilicho kikuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa tayari kubadilisha maombi yako. Kama umeomba lile la kwanza Mungu hajajibu, lakini wewe usinyamaze wala usiache kuomba. Wewe unaweza tu kubadilisha ombi lako. Wale yule kiwete alitakiwa tu kubadilisha ombi, aombe mtaji wa kuwa na afya, kwa sababu afya ni mtaji. Kwa hiyo akabadilisha ombi na ile ombi lilimsaidia yeye kupata hata hizo fedha. Lakini pili, mtazame Yesu anayekualika kuomba kwa jina lake. Usitazame watu. Hata kama hawaombi, wewe omba. Na hapa nisisitize, hata kama hawaombi, wewe omba. Usitazame watu.